الله صلى يا عمادي مع تسليمي ما طلع سماك وآلك وصحابة ما تفنى، وآلك وصحابة ما تفنى حمام الأيك تصرخ في رباك، في رباك. عليك الله صلى يا عمادي مع تسليمي، مع تسليمي ما طلع سماك وآلك وصحابة ما تفنى، وآلك وصحابتي ما تفنى، وآلك وصحابة ما تفنى حمامة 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 الأيك تصرخ في رباك، حمامة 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 الأيك تصرخ في رباك، وآلك وصحابة ما تفنى، وآلك وصحابة ما وصحابتي ما تفنى حمام الأيك تصرخ في رباك. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله عليه.
الذي كم أعطى وكم وهب من فضله، من فضله، من فضله شرف الإنسان، إنسان، إنسان بالأدب. الحمد لله الذي كم أعطى وكم وهب من فضله شرف الإنسان بالأدب. من فضله شرف الإنسان بالأدب. اختص من خلقه طه، اختص من خلقه، اختص من خلقه طه. Chuma iko. الحمد لله الذي كم أعطى كم وهب من فضله شرف الإنسان بالأدب. اختص من خلقه طه وفضلا، اختص من خلقه طه وفضلا. قوموا جميعا، قوموا جميعا وكونوا كالبناء، قوموا جميعا وكونوا كالبناء، كما قال الرسول صحيح، كما قال الرسول صحيح غير ذي كذبا. اللهم إن العيش عيش الآخرة، فارحم الأنصار والمهاجرا. اللهم إن العيش عيش الآخرة، وجب الشكر علينا وجب الشكر علينا، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. وجب الشكر علينا، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. صلى الله على محمد.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maneno mazuri na maneno matukufu kama haya, lakini tunaye mlezi wetu, shekhe wetu Almujahid Kabir, hadhiri wa siku nyingi, Shekhe Luvanda. Juzi nilimwona Shekh Saimu akirusha kipindi chake walivyokuwa na Shekh Nurdin Kishki pale Mtoro. Sasa watu kama hawa wakitutembelea sisi tunaamini ni baraka kubwa, lakini tunaomba tuvune kwake japo kwa muda mchache, alafu baada ya hapo tutajua nini kinaendelea. Karibu Shekhe, angalau tupate mawili inshallah.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwanun ila ala dhalimin. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mutalazimaini ala almab'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, amma ba'd. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo ya Ijumaa kuweza kukutana hapa kwa laalama hapa insha Allah na kuweza kupeana mawili matatu. Kwa jina naitwa Sheikh Isa John Luvanda, ni moja katika madai alhamdulillah. Zamani huko tulikuwa wachungaji wa makanisa na Allah akatutia katika neema hii ya Uislamu. Baada ya kuiona nuru hii ya Uislamu tukafanya harakati za dini na tunaendelea kufanya nazo, na Allah Mwenyezi Mungu atujalie tufie katika dini hii tukimtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba nimepata muda mdogo sana, lakini niunge jitihada na harakati zinazofanyika na shekhe wetu hapa, mdogo wetu hapa, amefanya mambo makubwa, dunia inajua, na haya yamesemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqul i'malu fasayara Allahu a'malakum, sema Muhammad, waambie Waislamu wafanye kheri sana. Zile kheri wanazozifanya Allah anaziona na mtume anaziona na walioamini wanaziona, na sisi ni miongoni mwa mashuhuda kwa harakati ambazo anazifanya shekhe hapa. Ni harakati kubwa na zinatakiwa ziungwe mkono sana. Katika moja Anayowasaidia watu wengi sana huwa tunaona kwamba ni vitu vya kipuuzi, lakini nitake kusema kwamba Uislamu haujaacha kitu katika sekta mbalimbali za kimaisha, za kijamii na familia. Mtume alikuwa anaishi na watu na mitume pia walikuwa wakiishi na watu. Unapoambiwa mitume walikuwa wanaishi na watu, maana yake walikuwa na serikali kamili ambazo wao wenyewe wanajitawala ndani yake. Na ndani ya hizo sekta kulikuwa na sekta za afya, sekta za elimu, sekta za kilimo, sekta za mbalimbali. Ndio maana Imamu Shafi anasema mji wowote utakaoenda kuishi ukikosa vitu viwili, hama huo mji. Unaweza ukafa na ukazikwa kikafiri. Akataja haya mambo Imamu Shafi akasema mji huo ukikosa shekhe, huo si mji. Manake wote wajinga humo ndani. Ukikosa shekhe, huo mji si mji. Na jambo la pili, Imamu Shafi akasema ukikosa daktari. Mambo haya mawili, al-ilmu ilmani, elimu ziko mbili tu. Elimu ya tauhidi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo imebeba imekombaini mambo ya fiqhi na mambo mengine, na elimu ya tiba. Manake watu lazima wawe na madaktari. Daktari si yule tu wa hospitalini. Haya ni mambo tu ambayo yamekuja na sisi pia tumeyaunga mkono, lakini sisi wenyewe pia tunatakiwa tuwe na madaktari, iwe wa ujuzi wa aina yoyote, awe anatibia masuala ya kisaikolojia au yasiyokuwa ya kisaikolojia, ili mradi mji uwe na daktari, watu wenye fani na elimu ya udaktari. Unaweza ukamaliza Misri, unaweza ukamaliza Madina, unaweza ukamaliza vyuo vyovyote na ukarudi na elimu yako hapo, lakini maadamu huna elimu ya udaktari utashindwa kuwasaidia jamii, hasa wale unaowaongoza. Kwa hiyo lazima pia katika sekta hii ni vitu muhimu sana kuwapo. Ndio maana baadhi yetu wengine Mwenyezi Mungu anawapa utambuzi elimu, kwa sababu kazi ya udaktari ni wito. Usidhani kwamba labda hakuna mashehe wanaweza kufanya hizi kazi wenye elimu kubwa. Wapo, lakini hizi kazi ni wito na zinataka uvumilivu. Vipi wewe umejitokeza tu unaona mwenzio anapata pesa na maisha yake mazuri, na wewe ukasema kwa kuwa na mimi ni kigogo gogo bahari hapa, wacha nianze. Utakuja chaniwa kanzu yako ya Idi na kununua huna. Kazi nzito hizi za mashaitani, kupambana na sihiri, kupambana na uchawi, zinataka subira, zinataka misukosuko, uvumilie. Unaweza ukafanyiwa vitu ambavyo vikawa ni fedheha, lakini kwa kuwa umejitolea kufanya kazi ya Allah, kusaidia umma, basi ni lazima watu wapatikane wenye sekta kama hizi. Ni elimu ambayo iko wazi na watu wengi wanaikubali. Tunachopiga vita ni ushirikina. Ukampa mtu dawa, ukaambia nenda kaoge njia panda, akikutwa si ataonekana mchawi ndio huyu. Umenielewa sijui eh? Unampa mtu dawa akafanye vitu vya ajabu, akikutwa huko si ataonekana huyu ndiye anayedhuru mtaa wetu, anaweza kuuliwa. Kwa hiyo katika masala ya udaktari pia yanatakiwa watu ambao wameitwa kusaidia. Mungu alikuwa anajua hajateremsha ugonjwa, ila ameteremshwa na dawa yake ili watu waweze kujisaidia. Labda nikupe kisa kimoja tu, msikilizaji na mtazamaji. Nabii Yunus alayhi salam alikuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa ana watu anawaongoza, lakini wale watu walikuwa ni majahili, wakimvunja moyo kila siku kwa harakati anazozifanya, kwamba hizi harakati hazipo, wanampinga, wanamfanyia fujo, mpaka Yunusi akapewa ujumbe na Allah, akaambiwa siku ukiona hii mbingu inaanza kuwa ni nyekundu, basi ujue kwamba kiama cha mji wenu umekaribia, watu wataangamia. Nabii Yunus amekaa amesubiri, akaona ile wingu lile linaanza kubadilika lile, umeona yale aliyosema Mwenyezi Mungu, akaamua kufanya safari ya kukimbia. Akaingia kwenye jahazi, Akazamia kwenye jahazi kama vijana wa Dar es Salaam wanapozamia kwenda Uturuki, na mitume nao walikuwa wanaona ukikimbia unaweza ukajiokoa, na yeye akazamia kwenye jahazi. Mambo ya kuzamia yameanza zamani. Huyu halikuwa hana biashara, hana chochote, lakini maisha kwake yamemzidia kama vijana wetu hao. Akaona nikizamia hapa ili balaa litafanyeje? Litanikosa mimi. Akaingia kwenye lile jahazi, Mungu akapeleka mtihani kwenye ule jahazi. Moja katika mitihani ni misukosuko. Wenzetu wa zamani walikuwa wanakaa wanajishauri, sio kwamba unajiokoa tu. Umeona eh? Wakakaa Daru Nadwa, jamani, kuna nini? Mbona hili jahazi lina mzigo wa kawaida, halijajaa wala halijafanyeje? Tupige kula, tutafute mbaya wetu humu, sio tusidhaniane tu fulani fulani. Ile kula ikamwangukia Nabii Yunus kwamba huyo ndio kafanya ubaya huko nchi kavu, na jahazi liko katikati, walikotoka miji haionekani, wanakokwenda hawakujui. Walichokifanya wale, waliamua kumkamata yule Nabii Yunus wamrushe baharini ili watu waendelee na safari. Faltakamahu hut, Mungu anasema alitokea chewa mkubwa akammeza yule Nabii Yunus. Wataalamu wengine wakasema kwamba hapana, yule chewa aliyemmeza yule alikuwa ni mdogo wa saizi yake, lakini kuna chewa mwingine pia aliona kile kitoweo kinavyokwenda kwa mwenzake akammeza na yule chewa mwenyewe, manake akawa kwenye kiza ya vitu matumbo haya mawili. Wasomi wa wanazuoni wanatuambia. Sasa alivyokuwekwa mle ndani, Mungu alizungumza na yule chewa akamwambia, huyu Yunus nimekuweka hapo ni amana tu, usije ukamfanya kuwa ni chakula chako. Umenielewa sijui? Angalia ufundi wa Mungu kwamba nimemweka huyu kwenye hili jela hili, usije ukamfanya kuwa ni chakula chako. Manake kama angekaa mle ndani kikawa ni chakula, angeanza kuoza, akajisaidia akajisaidia mpaka naisha. Lakini Mungu alizungumza na yule chewa akamwambia, huyo nimemweka jela, usije ukafanya kuwa ni kitoweo chako. Yunusi anasema alipotoka kwenye lile tumbo, anasema nilipoingia kwenye lile tumbo nilipata fahamu ya kwamba niko katika tumbo la nini? La chewa. Lakini nilisikia sauti ya viumbe wengine kule baharini wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Umenielewa sijui? Wakimtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi ndio nikaanza kumtaja Allah, la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa muda wa siku tatu unadhani kwamba maneno haya aliyasema mara ngapi? Ndio huwa tunapishana na wale watu wa adhkari. Mwingine anakuambia ukitaja Mungu siwe na idadi, ukitaja Mungu mtaje tu mara moja. Hapana. Yunus alimtaja sana Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku tatu. Alikuwa hana chakula anachokula wala maji anayokunywa zaidi ya kusema la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na ina siri kubwa hili neno, ukilifasiri wewe mwenyewe, hata wewe akikukuta mtihani, basi fanya haya mambo, utaona siri yake. Ndio maana mashekhe hawa wanashughulika na sisi katika dua na nyiradi na asbabi dawa manake. Umenielewa sijui? Alipotaja Mungu aliona huzuni baada ya kumwona mja wake Nabii Yunus anamtaja, aliamua kumtoa katika lile tumbo la chewa, akamwambia hivi, na kama wewe Yunus usingetutaja katika tumbo la samaki, wallahi tungejalia lile tumbo la samaki likawa ni kaburi lako. Kwa hiyo kilichomtoa Yunus katika tumbo la samaki ni adhkari. Sijui tumeelewana vizuri? Haya maneno ya dhikri haya, adhkari, alikuwa anamtaja sana Mungu. Mungu akasema tumekutoa kwa sababu wewe ulikuwa unatutaja sana. Lakini kumbuka kwanza, Yunus alipokuwa kwenye tumbo la samaki hakuna feni kule. Sijui tumeelewana vizuri? Hakuna chochote, ni sehemu ya joto. Manake mwili wake na ngozi yake viliathirika kwa sababu ya lile joto la mle ndani. Yaani mfano umechukua samaki umewatia kwenye friji, lakini ukazima umeme, manake wala samaki wote watafanyeje? Wataoza. Au umechukua samaki umewaweka mle ndani, Ukawawashia ule umeme, manake watafanyeje? Wataganda. Nabii Yunus aliathirika sana na maradhi ya ngozi. Alipomtoa Nabii Yunus kwenye lile tumbo la samaki akamweka huku nje, wa huwa lamimu. Qur'ani inasema alikuwa ni mgonjwa zaidi. Angalia ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza walikuja majini wa baharini, wakamwambia Nabii Yunus, sisi ndio viumbe wa baharini, kama sio sisi ungefia baharini. Yaani wanataka kumkufurisha yale yote, ile ibada aliyoifanya ipotee, wafuate hawa majini hawa. Sisi ndio tumekutoa baharini, kwa hiyo utuheshimu na utuangalie. Mungu akaona mja wake huyu Yunusi anaweza akapotea. Mungu akasemaje? Wa ambatna alaiha shajaratan min yakhtin. Mungu anasema aliipasua ile ardhi, kile kishindo cha kupasuka ile ardhi, majini wote walikimbia, alibaki Yunus peke yake. Wa ambatna alaiha shajaratu min yakhtin, tuliipasua ile ardhi tukamwoteshea mmea wa yakhtin, kwa sababu maji yote ya bahari ni ya chumvi na hakuna chakula. Mungu alimwambia Nabii Yunusi, ebu kula huu mzizi na kula haya matunda yake ili upate nguvu ya kuweza kusimama na kurejea kule ulikokuwa umetoka. Manake Mungu alimpelekea yale maradhi na akamtengenezea na dawa ili aweze kupona. Nabii Yunus akarudi kwa watu wake hali ya kuwa ana nguvu na amebeba ushahidi kwamba hii ni sehemu ambayo mimi Mungu amejalia nipone. Ndio maana mashehe wetu hawa wanafanya dua, wanakupa na asbabi ya kwamba dua ya alhamdulillah, lakini nenda katafune na hiki, nenda kanywe na hiki, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akafanya asbabi ya kupona kwako haraka. Kwa hiyo manake kwamba Mwenyezi Mungu anajua haya yanayofanyika yana dalili ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, mimi nimekuwa ni mmoja katika wafuatiliaji sana wa vipindi vya shekhe hapa, nimeweza kutaharaji na kupata vitu vingi ambavyo pengine wewe unaweza ukavikosa, lakini nasema hapa tuko kwenye kisima cha tiba, kisima cha adhkari, kwenye nyumba ya adhkari. Unapokuja basi uje ukiwa na amani kabisa kwamba unakwenda kutibiwa kwa ajili ya Allah, kutibiwa kwa imani, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi upone haraka. Japokuwa sisi huwa tunalaumiwa sana, hawa bwana shakula dawa lakini wapi, hawawezi, hawa hivi. Hapana, unatakiwa uwe na imani. Ndio maana hata ya mashetani haya wanajua hawa wasomaji. Unaweza ukamsomea mtu shetani mwaka mzima na halisitoke. Kwa sababu gani? Shetani anaweza akapanda akakwambia huyo unayemsomea Qur'ani, hiyo Qur'ani yenyewe haiamini. Sasa sisi tutatokaje? Manake ni sehemu ambayo tumeweka kambi. Lakini ukimlingania yule shetani, ukamwelezea yule jini, ukamlingania ubora na madhara ya kukaa katika kichwa cha binadamu. Ndio maana Mtume anakataza hizi tiba za kuwatia viboko mashetani, kuwachoma, kuwafanyeje. Mtume anakataza. Wale ni viumbe kama sisi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Mungu hakuumba majini na wanadamu ila wamwabudu. Ndio maana unamkuta binadamu analinganiwa aswali, akiswali anakuwa mja mwema, na wale majini wale wakilinganiwa katika kile kichwa cha binadamu, wakajua madhara ya kukaa kwenye kichwa cha watu, wakajua madhara ya kuwafanyia watu ubaya, wallahi huwa wanatoka na hawarudi. Ndio maana Mtume akasema ni muhimu tuwalinganie na tuwape asbabi. Ndio maana shekhe hapa kila siku anasimama kidete kuelezea matukio mbalimbali ili watu waweze kujua namna gani wanaweza wakajisaidia kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ama mengine yote inshallah, nitoe shukurani zangu za dhati kuwasilisha haka kamada kafupi. Shekhe, niwie radhi inshallah, nimechukua muda na nimekutembelea ghafla, lakini Allah subhanahu wa ta'ala tuafikishe.
Nimefaidika sana
Iko siku nyingine tutatembelea tena tuweze kukumbushana juu ya haya mambo machache.
inshallah.
Wa afa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi ukisikia surprise basi ndo hizi. Sheikh Luvanda kwanza ametusaidia kile kilio chetu cha kuwaaminisha watu Ametusagia sagia, akatupikia, akatupakulia. Kazi yetu sisi ni kula tu.
Alhamdulillah.
Yale mambo ambayo tunahubiri sana, umuhimu wa adhkar katembea nayo, lakini tib za kisunna. Lakini hata mimi nimefarijika kwamba kumbe mtu mdogo mdogo kama mimi pia ananifuatilia pia, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na mpaka hivyo amekaa kimya, basi atakuwa amenipa ruhusa, pengine ninavyopita napatia patia kidogo, basi na mimi nazidi kufurahia. Pangekuwa pana makosa na imani angerekebisha hapa hapa. Alhamdulillah kwa hilo.
Amin.
Sitaki kutia taaliki maneno yake kwa sababu pengine nikaharibu, ila na wakifika watu kama hawa sisi huwa hatuna ruhusa ya kuzungumza kwa sababu umri wake unatosha tu. Na kuna kitu kinaitwa ulama na kudama.
Naam.
Kuna watu ambao walishatangulia, alotangulia ndio kishatangulia. Wallahi, alipopita pahala pa adhkar amemgusa Nabii Allah Yunus na akasema dhikri yake ile ina siri ndani yake. Ni kweli wallahi, ina siri, ina siri. Na akasema watu tunalaumiwa idadi. Mambo ni idadi, kwa sababu vitu hivi huwezi kufanya ovyo ovyo, ni kweli. Na sambamba ya yote hayo, unaona hata namba za simu zina idadi, ukivuruga unakosa.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mengi ya mbingu na ardhi kayaumba kwa idadi idadi tu. Hata rakaa za sala zina idadi, ukizidisha unaharibu. Hata saumu za Ramadhani zina idadi, ukizidisha unaharibu. Na Mwenyezi Mungu naye anatoza kodi, ana zaka yake, nayo kaiwekea idadi na kaiwekea muda.
Naam.
Kwa hiyo kila kitu ni mpangilio. Fi dhikri Yunus fihi ajab, katika dhikri ya Nabii Allah Yunus ni kweli kuna miujiza mikubwa. Miongoni mwa miujiza yake, Sheikh alisema katika aya katika suratu Safat, Allah anamwambia Sayyidina Yunus, usingekuwa mwenye kumsabihi Allah, asingekuwa mwenye kumtaja Allah, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiyama tungefufuliwa ndo naye angetemwa. Sasa ajabu ya dhikri aliyoisema, hakusema tu zile dhikri alimradi kusema. Kwanza ni mwanachuoni, pili na nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi alichagua neno ambalo ana uhakika yahtazu arshu rahman, litagonga.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka milango ya sisi kumfikia kwa haraka sana. Neno lenyewe Sheikh kalisoma ambalo lipo katika suratu Anbiya, wa dhannun idh dhahaba mughadiban. Imamu Malik anasema nun jamu yake ni nan, na nuni mwenyewe ni Sayyidina Yunus. Idh dhahaba mughadiban, huu ni ubinadamu. Aliondoka na kuhamaki ile akazamia, kama alivyosema Sheikh. Sitii taaliki, ila nataka tuvune hapa hapa, kwa sababu mimi tayari nishavuna alipopataja hapa. Lakini unajua uelewa wa mwalimu, kila mmoja ana wepesi wake. Mimi keshaleta maeneo tofauti na nishavuna. Sasa na wewe mkorofuzi mwenzangu nikukumbushe tuvune kwa pamoja. Alivyoondoka na ghadhab, fadhanna allan naqdira alayhi, maneno yanasema hivyo, na wafasiri wengi wanasema akadhani hatutomuweza. Na ukitafsiri hivyo utakuwa umetafsiri kimakosa, kwa sababu utamdogesha Sayyidina Yunus kwamba hata mimi siwezi kumwekea Allah suu dhann, kwamba Mungu hawezi kuniweza.
Udhani.
Hata we mtu wa kawaida huwezi kusema hivyo. Sasa hapa ili upafasiri vizuri, Qur'ani ina misingi yake. Bali Mtume alisema man qala bi ra'yihi 'ala al-Qur'an falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Allahu
Qur'ani ilivyo, ukitoa rai yako juu ya Qur'ani ukapatia, pia unaitwa umekosea, na ukikosea kabisa. Kwa hiyo msingi wa mwanzo, an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, iache ijifasiri yenyewe au ifasiri kupitia sunna, kwa sababu mfasiri mkubwa wa Qur'an ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kibaru sahaba au kibaru tabi'in, kina Sayyid bin Musayyab, kina Utaha bin Rabahi, kuna Hasan Basri, kina Sheikh Abdul Qadir Uda na wengine wengi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa ipo aya moja ikisema waman qudira alaihi rizqa ay nudhayiqa alaihi rizqa, ile ipachike hapa, na yule alosongwa alofanyiwa ugumu riziki yake. Kwa hiyo kilima cha kule fadhanna an lan naqdira alaihi, akadhani hatutomsonga hatutomfanyia taiti kidogo, inaleta Kiswahili kizuri, na tunafanya hivyo kwa sababu Mtume kishaonya zamani, akasema mtu asitokee hata mmoja akasema ana khairum min Yunus, wala tufadhiluni ala Yunus, msije msema hana ubora huyu bwana, innahu laminal mursalin. Sasa alivyoingia kule kwa mitihani ile, dhikri aloileta maajabu yake, awaluhu tahlil, mwanzo wake ina kilma cha la ilaha illallah, na kilma cha la ilaha illallah kina idadi ya uhai wetu. Lakini kilma cha la ilaha illallah, Mtume anasema afdalu dhikr, dhikr iyo bora nilioisema mimi, wanabiyina min qabli, na wenzangu waliopita kabla. Alianza Adam, kisha Idris, kisha Nuhu, kisha Hud, kisha Saleh, kisha Ibrahim na wengine wote kuendelea, alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam, wote walisema neno la la ilaha illallah. Sasa maajabu yake ndani unaikuta hii, si neno dogo, kwa sababu man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ukisema hili mwisho we peponi. Wa ausatuhu tasbih, katikati yake kuna kilma cha tasbih, subhanaka. Hili neno kubwa, na Allah akitaja mambo mazito na makubwa huanza na neno hili. Angalia safari ya Isra, alianza subhanalladhi, na hii ndio tasbihi kubwa ya malaika, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Maana yake Mwenyezi Mungu ameepukana na kila upungufu na kila uzembe na kila aibu na kila kushindwa. Kwa hiyo subhanaka neno kubwa. Ndio maana kuna neno ukiliunganisha na maneno subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Kwa kufanya hivyo mara 100, Sheikh ameizungumza idadi, watu wanakataa idadi. Kwa nini mnatoa idadi? Mtume katoa idadi 100 mara. Si ndio ile aliyosema ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu inni atubu fil yawmi akthara min 70 marra. Mtume ndio alisema hivyo. Tamam. Sasa atakayefanya hii mara 100, dhambi zake wainkana zabadul bahar, hata ziwe povu la bahari, Mungu anamfutia. Ndani yake kuna kilima cha subhana. Alafu mwisho kuna al-iqrar, kuna toba. Yauma khalaqa Allahu sab'a samawati wal aradhin, siku iliyoumbwa mbingu na ardhi. Sufyan ibn Asal anasema khalaqa Allahu baba tauba qibala sham masiratu ardhihi 70 ama au 40 ama. Mlango mpana umeelekea Syria, huu umeumbwa kwa ajili ya toba. Sasa kwenye kilma hichi ndani yake haya mambo matatu yote, yote yapo. Kuna la ilaha illallah, kuna subhana na kuna toba. Ye mwenyewe alisema nipo katika tumbo la chewa, ana abnaul bait, mi natengeneza historia, najenga msikiti, hatojenga mwingine yote mpaka kiyama. Hii historia yangu peke yangu, najua nishateleza, sasa niko hapa. Na hii inatutia tumaini kwamba unaweza ukateleza kibinadamu, ukirudi kwa Allah, Allah hakutupi, anakupokea. Nabii Allah Musa aliteleza kibinadamu, akampiga mtu, akaomba Mungu akampokea na akampa na utume ndani yake. Nabii Allah Yunus, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza fadhila ya hii dhikri. Sahaba akauliza, maka yasema hili ni jina la Allah, idha suila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba, akiitwa anaitikia na akiombwa anatoa. Sasa wanauliza khasatan li Yunus am la, kwa hiyo hii ni kwa ajili yake au sote? Mtume amesema khasatan li Yunus, hii kwanza special yake na ni amu kwa sisi wote, ruhusa.
Allah.
Mmoja kati ya wanazuoni, makesi tunapokea mpaka maneno kutoka kwa mashekhe. Siku moja alinieleza uso na macho, akanambia dhikri hii ukiifanya mara tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku tatu atakupa ulichokitaka. Akanambia ukiifanya mara 110 ndani ya masaa 12 lazima upewe, na usipopewa hatujui hata kama sala zako za faradhi ziko sawa sawa. Basi mimi ni shahidi wallahi, katika mambo mengi alivyonipa sijakaa muda nkapata tatizo, na ili tatizo huwa siliweki wazi, lakini wallahi billahi alaikum anshudukum billah, nilisoma alfajiri, baada ya kuisoma ile ile 110 nikisubiri ndani ya masaa 12 tatizo langu liondoke, ambalo lingechukua pengine miaka. Basi ile alfajiri wakati wa ishraq qadra rumhin, kiasi cha upinde, jua limechomoza, intahat alqadhiya, lile jambo liliisha. Nikashangaa, nikasema labda kubahatisha, nikaifanya kwa mambo mengi na mengine na mengine. Wallahi hivi visa vya mitume ni uhai wetu, basi tu si tunakosa bure kabisa. Lakini humu humu tunatoka, ndugu zanguni Waislamu, na Allah mwenyewe kisha asema wala dhikrullahi akbar, utaji wa Mungu ni jambo kubwa. Na nitakuambia sasa, peponi hakuna kusali, hakuna kufunga, hakuna kuhiji, lakini amali ya dhikri itaendelea. Unafikiria nini hapo? Ukimtaja Allah katika mkusanyiko mdogo, yeye anakutaja katika mkusanyiko mkubwa. Ukimtaja sehemu tukufu, yeye atakutaja mbele ya viumbe bora zaidi. Na watu peponi, juzi nilisema hakuna kitu kitakachowaumiza ila ule muda saatan uliopita chap, wakao hajamdhukuru Allah. Kwa kufunga maneno, dhikri imegawanyika makundi makuu matatu. Dhikr. Na Saida Aisha anasema alikuwa mtume wake Allah yadhkur rabbihi fi ahyanihi kull, maisha yote mtume akimtaja Allah. Dhikri ya kwanza ambayo ni kubwa ni tilawati alquran, kuisoma Qur'ani nao ni sehemu ya dhikri. Miezi yenyewe hii ya Rajabu itakiwa hata juzuu usikose kwa wale mahafidh, angalau juzuu 3, juzuu 5. Manake hafidh wa Qur'ani kwa siku kama hapati juzuu 3, huyu amedhamiria kuipoteza neema aliyopewa na Mola wake, lazima muraja. Dhikri ya pili, addu'a masnun, dua mbalimbali, dua ya kukutana na mke, dua ya kupanda kipando, kushuka kipando, kupanda mlima, kushuka mlima, kuingia chooni. Uislamu wetu allamana kulla shay'in, kaifa nanamu wa kaifa nastayqidh, kaifa nadkhulu hammam wa kaifa nakhruju minha. Hakuna kitu hata kimoja hatujawekewa open. Na sehemu ya tatu ni hizi tasbihati. Hizi zimeelezwa sehemu nyingi sana. Na la mwisho kabisa, tib al-ashab, tiba hizi za mitishamba zipo kama alivyosema shekhe tokea zamani. Mimi mwenyewe na enjoy faida ya mwanzo katika tiba Shekhe Luvana alilopata, familia yangu tunamaliza na wenyewe tu basi.
Naam. Allah.
Leo nimeenda kusali pahala, nimempelekea imamu wa msikiti huo zawadi ya dawa, kwa sababu alinieleza tatizo lake, na inshallah atapona na atapata afya. Siku moja Nabii Allahi Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalamu aliumwa sana tumbo likali linamuuma. Mtu mmoja akamwambia Nabii Allahi Musa, abika waja, vipi unaumwa? Akaambia sana sana. Sasa ambia namuomba Allah anipone. Akaambia kuna mti fulani hivi unaitwa kadha kadha, ule tukitumiaga kwa matumbo hiyo itakuwa ngiri. Unajua Nabii Musa alimwambiaje? Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Allah, niache kumtegemea Allah nifuate mti bwana, nenda zako. Sasa kila akiomba linazidi. Sasa Nabii Allah Musa miongoni mwa karama zake anaongea shortcut na Mungu tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, vipi? Ambia ya Rabbi, tumbo kila nikiomba kama ndo natia sumu. Ambia hujamuona mtu kapita hapa akakwambia Nilimuona darweshi fulani hivi amebeba nini ile kivumbasi zake, anapita hapa. Akasema sasa kwenye ule mti, si unajua kila kitu ni sababu, wajalna likulli shay'in sababa, pale nimeweka shifaa. Kamwambia kuoneshe. Nabii Musa akamwandama yule mtu, ambia kaka, hebu nioneshe ule mti. Ah, we tawakkal. Ambia acha bwana, we tawakkal. Akamwambia hebu nioneshe. Ambia mwache jazba bwana, mwache jazba. Akaambia twende. Alivyokunywa alhamdulillah, tumbo likatulia. Siku mbili tatu likarudi. Kwani nilivyorudi alianza kupiga hata bismillah mbio kwenye ule mti. Akakamua akanywa. Alipokunywa likazidi. Oho, akaongeza tena likazidi. Hapa akaacha, akamkimbilia Allah, ambia mbona sielewi mambo vice versa. Akaambia mara ya kwanza ulifanya vizuri, mimi usisahau mbachao kwa msala upitao, ulinikimbilia mimi na shifa yangu nimeipa taufiki. Hivi sasa yakini yako yote ipo kwenye ule mti, nikaondoa kwa maksudi, niombe afu nirudishe. Kwa hiyo utakuta hata zile akwab, zile chupa zetu za dawa zina maneno yafuatavyo: tumia dawa, mtegemee Allah. Tumepata furaha sana, tunamshukuru sana shekhe wetu. Karibuni pia kupata dua na tiba na adhkari mbalimbali, lakini pia inshallah tumalize kabisa, tunaye mgeni wetu, tusikilize hudhuru yake, tusikilize hudhuru yake, alafu baada ya hapo inshallah tutakuwa tu ni wenye kumaliza. Karibu Sheikh.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumhimdia Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa jina naitwa Ali Muhammad Mshari, ni mkurugenzi wa taasisi ya Jabal Hira. Kuja hapa tena kwa shehe kuzungumza, ila tumekuja mara ya pili kuhamasisha mahujaji, siku zinazidi kusogea, ila waweze kuja kujiandikisha na kufanya safari ya hija. Hakika kama nilivyosema siku ile, sasa hivi taratibu zimebadilika. Wizara ya Hija ya Maka imebadilisha sasa hivi taratibu, kama nilivyosema, Shabani 15 kila kitu kwa kama kishabadilika. Sasa nia iliyokuleta lengo kwa shehe ni kuhamasisha wanaotaka kwenda kufanya ibada ya hija, nguzo ya tano ya Kiislamu, kwa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila, waje wajiandikishe, kwa nafasi imebaki chache, na uzuri wenyewe kwa sababu shehe tutakuwa naye safari hii na ndio atakuwa kiongozi wa msafara, basi tutafaidika mengi kama tunavyofaidika hapa sasa hivi, na huko tutafaidika hapa na huko tutafaidika zaidi, sababu yeye mtu ambaye alim mwenye ilmu ya mambo mengi ya safari na mengine mengine. Kwa hiyo tumekuja leo kwa lengo moja, kuhamasisha wale waliotia nia kwa ajili ya safari waje ofisini kwetu mkabala na Manyema, Lumumba na Mafia, jengo la CRB vijana, ghorofa ya pili, chumba namba 11. Pia pale kuna maskari chini, ukiuliza atakwenda kwenye ofisi za hija, na ofisi za hija pale tuko sisi peke yetu. Kwa hiyo muje tufanye twende, tuje mjiandikishe, muweze kulipa hata angalau nusu, zingine mtaahidi nini ya kulipa, ila mwe katika nia ya kusafiri kwa mwaka huu. Sina zaidi, mengine namkabidhi shehe, yataendelea zaidi kwa kuhamasisha watu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maneno machache yenye kufahamika. Kwanza kabisa, Waislamu tumwombe Allah afya na uzima, pia tumwombe atuwafikishe na sisi ibada hii isiwe nzito kwetu. Maana utamkuta mwingine ni mfanyakazi anasubiri akistaafu ndo ataenda Maka, lakini utamkuta mwingine uzee ukishamwingia ndo ataenda Maka. Waweza ukafa na deni, kwa sababu nguzo hii ni nguzo ya faradhi kama unavyoona swala, lakini pale ambapo uwezo upo. Na niseme tu siku hizi mambo ni mepesi. Maana zamani pengine unataka kuhiji hata hujui utaanzia wapi. Siku hizi mambo ni mepesi, kwa hiyo nafikiri taasisi kama hizi zinaweza zikachukua pengine dunduliza dunduliza nafikiri.
Sasa unaweza pengine ukapeleka amana zako kidogo kidogo. Kwanza tunasema taasisi hii ya Jabal Hira na taasisi zingine Mungu azilipe katika juhudi hizi za kuwapeleka mahujaji Maka. Mungu azilipe na awalipe wote, na wenyewe pia wapate manufaa makubwa inshallah khairi. Mimi sisisitizi zaidi ya kusema kumbe Shaaban 15 itakiwa taratibu ziwe zimekamilika. Na taarifa tulioambiwa, tumeambiwa ni msikiti wa Manyema pale, na mpaka nikasema namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya na uwezo. Nami tokea mwaka jana, mwaka juzi nilitia nia ya hija, Allah hajaniafikisha. Mwaka jana nilimwambia Sheikh Saimu, tambua na mimi mwakani kama nitakufa basi niandikeni ni katika mahujaji watarajiwa. Nafikiri mwaka wenyewe ni huu. Mwaka wenyewe ni huu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe, kwa sababu nafikiri kinachopeleka watu Maka si pesa, ni ile taufiki ya Allah na kuchaguliwa na kuitwa. Sasa tunapotia nia kama hizi, ukitia nia kwanza itakiwa wote tutie nia kubwa kubwa. Muislamu asitie nia ndogo ndogo, atie nia zile kubwa kubwa. Tia nia ya kutoa zaka, tia nia ya kwenda Maka, tia nia ya qiyamul layl. Alafu baada ya nia, penye nia pana njia, Allah ataafikisha tu hayo mambo. Lakini pia kuliendea jambo kama hili, ule uwepesi, upataji gharama, maandalizi kukamilika, ukiacha juhudi ya kibinadamu, juhudi kubwa inatakiwa pia kutangaza ile nia, lakini pia na kuitolea sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto hawa peremende upeleke hija, utakwenda. Kwa sababu sisi ambao hatujabahatika kwenda, lakini tunaona katika vyombo vya habari tunakuta kina mama wengine sio anauza chapati tu, wazee hana hata kazi, lakini wameweza kwenda katika sehemu kama hizo za hija. Kwa hiyo nafikiri ni nia. Tunaye ndugu yetu Sheikh Haidar Msiyu, tunaye hapa. Sheikh Haidar nia yake ilikuwa madhubuti, Allah amempeleka na sisi bado tupo hapa hapa. Kwa hiyo niusie nafsi yangu pamoja na ninyi, tutie nia inshallah, na Allah akituafikisha tutakwenda inshallah khair.
Amin.
Aha. Naam, nafikiri kwa maswali yoyote bado namba zinapita hapo, tutawasiliana inshallah khair. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Naomba sababu wakati wa sala umefika, tukome hapa, na leo tumechelewa kutoka Ijumaa na jamu zimekuwa nyingi, tumeshakuwa taabani, wengine hata chai hatujapata. Kwa hiyo sasa tutapewa fatwa huko huko kwamba tutaanza kula kwanza, Sheikh Omar atatupa fatwa au tutaanza kusali kwanza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.
Assalamu.